Mimi nina tactics.
Okay.
Alafu I'm a businessman. Yaani kwenye hicho kitengo hicho cha biashara wao wenyewe wanajua. Tukikaa tupige hesabu hapa darasa alipo, lakini usmart wa kichani kwenye biashara ni noma sana. Ndio maana mimi kwenye kiwanda nazalisha, yani naweza nisisikike lakini nikazalisha, ni tofauti na wao. Unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi ukitoa tu muziki, mimi ni mfanyabiashara wa muziki.
Yeah.
Yaani maisha yangu mimi ni muziki, yani nafanya biashara ya muziki, yani niimbe nisiimbe, utakutana na mimi tu.
Si ndio?
Yeah.
Ndio maana kuna tumalizie kidogo. Ndio maana kuna time mtu anaweza kawa anamfuatilia Janjaro, labda hana hit song, hana ngoma mpya, lakini anamwona ana shine pia, endorsement deals na kuja, unapiga zako mkwanja. Nataka tumegee siri kidogo pia.
Yeah.
Though hatuwezi kupata kile kina kwamba Janjaro akapiga 1 2 3 katokea hapa.
Yeah.
Wengine hawafanyi hivyo.
Yes.
Wewe unafanikiwa vipi?
Cha kwanza kwanza tunarudi kwenye ile swala la usmart.
Yeah.
Sometimes watu hawafanyi kazi na mtu mkubwa au mtu mwenye uwezo sana. Sometimes watu hawataki watu wasumbufu, wanataka watu walionyooka. Yaani mtu anakupa kazi yake unaiheshimu, yani sijui unaelewa, mnyenyekevu kazini.
Yeah.
Mimi hata maisha yangu tu ya kawaida, mimi nikiwa naingia hata studio tu, ego yote naiachaga mlangoni. Yaani naingia studio ni mtu mwingine. Ndio maana studio kama ushawahi kushuhudia baadhi ya session zangu unanikuta na watu zaidi ya 8. Yaani naweza nikaimba tu akatokea mtu ambaye hata wewe umjui akaniambia hapa pabaya, nikatoa.
Sure.
Nikaja akaniambia hapa pita hivi.
Yeah.
Si unanielewa? Ni mtu ambaye nashaurika, najifunza, yani niko field na bado niko na make money.
Kila siku tunajifunza, tuna practice.
All right.
Yeah.
Ni kama leo nilikuwa namwambia mtu, unaona hii mambo ya field, wakati tuko njiani
Sawa, muziki
Yeah.
nilikuwa nasikiza zangu, unampigaga kila siku, nilikuwa nasikiza redio, lazima nimpigie simu.
Yeah, sure.
Okay.
Sasa unavyoona jinsi ambavyo tunakuwa generation, unaona zinapita. Hawa kina Dea hawa wazee wameamua tu kukaza. Sijui unaelewa?
Yeah.
Si ndio?
Lakini generations zinapita, unaona watangazaji wanakuja wapya. Sasa hivi kuna msanii wa zamani ukimwambia Rich Msafi, mnaweza mkazozana sana.
Yani hamfahamu.
Sijui unaelewa?
Si ndio?
Yaani unaweza ukamwambia kuna mtangazaji anaitwa Rich Msafi, anaweza akajua Planet Bongo.
Ukiwa na maanisha nini?
Lakini ukimwambia una namba ya Rich Msafi atakwambia sasa mdogo wangu sasa. Unaelewa? Lakini kuna ile sasa unabadilika na generations. Wasanii wa zamani unakuta msanii huyu, producer huyu yani mwanao ana bifu na fulani na wewe unakuwa una bifu naye. Au mimi nakuwa na producer wangu, si unaelewa? Hiyo ndo siri sasa Lakini siri ya kuwepo muda mrefu lazima ushare vichwa na watu.
Bila yeye si rekodi.
Yaani wewe mwenyewe ujimudu. Yaani wewe mwenyewe huwezi kujimudu. Sasa hiyo swala la ego la nini, ndio maana unakuta nafanya kazi kwenye makampuni, unakuta kampuni zinakuamini, yani uko smart, uko on time. Wewe unaona hata mimi accident ya leo iliyotokea, lakini umeona niko hapa, wewe ndio unaelewa sababu.
Si ndio?
Mimi naheshimu kitu ambacho kinaitwa kazi.
For sure.
Nyie mnanikutanisha na watu, mimi siwezi kufika kwa watu direct, ni ngumu, lakini nikikaa hapa hivi kwenye Planet Bongo, unaona machizo wangu akina Naiboy wananisikia huko na unguruma.
Si ndio Nairobi hapo.
Yeah. Nairobi hiyo.
Si ndio? Bana, kuna siku ulipost ukasema kwamba nitaelimisha mema, mabaya nitakaza. Ulikuwa picha moja umepiga na Madee. Madee akacomment akasema kwamba mwambie mwenzio mimi sio meneja, mimi ni familia, aendelee kutafuta meneja. Kwa hiyo ulimfikishia taarifa mwenzio?
Nilimpa asome ile komenti. Unajua komenti za mzee unaisoma ukiwa umekunywa maji, alafu ya meza unaambia tu mm. Alikwambia mziki wewe, unaambia mm. Haichangiwagi mada hiyo ya mzee.
Si ndio? Majibu yake ulivyompa alisemaje?
Unajua mzazi ana the way anaishi na watoto wake. Ana the way, ana njia labda sometimes anaweza kasahihisha. Unaelewa? Mimi mambo ya Madee na Maarifa unakutana nao online kama ambavyo nyewe mnakutana nayo.
Ndio.
Lakini mimi ninachojua ushirika ni mkubwa sana. Yaani ushirika ni mkubwa kwa sababu hakuna kitu cha Maarifa kinaweza kutoka bila Madee, wala hamna kitu cha Janja kinaweza kutoka bila Madee.
Madee.
Madee sisi hajatufunga mikono, hajatufunga miguu. Ni mtu ambaye ni mtu ambaye ametufundisha kuangalia potential. Ni mtu ambaye ametufundisha biashara ya mziki. Yaani ukitoa vitu vyote katufundisha biashara ya mziki. Yaani hapo tu hapo ndipo alipopatia. Ndio maana unaona mtu kama Maarifa anapiga mavitu mengi, yaani unakuta yuko kwenye ma NGO manini.
Yes.
Yeah.
Bana, ni kitu gani hasa ambacho umejifunza kutoka kwa Madee? Kwa sababu umesema kwamba amewafundisha kufanya biashara ya muziki. Aina ya muziki ambao unaofanya sio rahisi sana kufanyika kama biashara kama ilivyokuwa na hip hop wengine.
Yeah.
Wewe somo ulilielewa wapi haswa kuhakikisha muziki wako wa hip hop ambao unaofanya unageuka biashara na kuingizia mkwanja kama ambavyo tunaona sasa hivi?
Kwanza kitu ambacho Madee alinifundisha mimi kikubwa ambacho kipo kichwani mwangu, biashara ya mziki ni kama tu mkulima.
Okay.
So unaelewa, sometimes mtu anaweza akajiuliza Janja kwa nini atoe nyimbo mara kwa mara? Lakini uwezi ukawa una mazao shambani ndio yameiva, yani hata hujamaliza kuyavuna, unaenda tena hapo hapo unataka kwenda kupanda tena mbegu zingine kwenye hiyo Kwenye hilo shamba ambalo limeota.
Kwenye hilo shamba.
Kwa hiyo mimi nikipanda shamba langu huwa navuna, yani navuna mpaka inaisha, ndio naweka mazao mengine tena sokoni. Kwa hiyo biashara yangu ya muziki ndivyo ambavyo nilivyofundishwa kuifanya.
Alright.
Si ndio?
Mapokezi ya Kilimanjaro.
Yeah. Si ndio nakula nayo hela mpaka leo?
Kwa, I mean, si ndio sasa?
Imeshafikisha mwaka, mwakani tunatoa nyimbo nyingine mwaka.
Yalikuwaje? Yalikuwaje kwa wanamuziki wenzako wa hip hop, kwa sababu waga wana sasa hip hop tena na mapiano vipi?
Sasa unaona wakati mimi natoa piano, mimi wakati natoa piano kwa sababu competitor wangu alikuwa TI.
Bwana we.
TI ndo alikuwa anachia na yeye piano lake. Sasa sidhani kama kibongobongo kwenye hao marapa sio wachanaji, kuna mtu anaweza kawa gangster au rapper au mnyama kama ana misingi kama bwana TI, sijui unaelewa.
Kama TI, yeah.
Yeah.
Nakuelewa.
Kwa hiyo mwisho wa siku mkate kwenye Biblia imeandikwa utupatie mkate wetu wa kila siku.
Wa kila siku.
Ukiuona mkate usiuache, iache misingi, fata mkate.
Ukija usiwache.
Tunaelewana.
Si unanielewa?
Hiyo nzuri hiyo.
Eh bana, hivi wewe na mbuzi mshamalizana?
Yeah.
Namzungumzia Young Lunya.
Nani?
Young Lunya.
Vijana yangu. Mimi vijana nafikiri kwa na shida nao. Huko ama vitu huko online.
Ah.
Mimi yani unachotakiwa ujue ni chuo kinachotembeaga. Yani mimi ukinikuta na vijana jua wanalokota vitu vingi tu. Yani wewe unabahatikaga kukaa na mimi najua utokagi mte.
Si ndio?
Yani mimi ni sababu si mtu wa lomoni. Mdomo wangu ndio unaonilisha kada dalali. Oh, lomoni mingi.
Pamlomo FC fulani hivi.
Bana, Janja, tuzungumzie mwaka jana 2023.
Yeah.
Kuna taarifa ulishare pale Instagram ya kwamba unaacha muziki.
Yeah.
Najua unaikumbuka vizuri sana hiyo.
Yeah. Yeah.
Alafu baada ya muda kila mtu akawa anajiuliza inakuwaje Janjaro anatangaza hivi vitu, kwa sababu tushaona wasanii kadhaa wanatangaza hivi afu baadaye wanaendelea na game. Nikki Mbishi na wengine.
Yeah.
Lakini cha kushangaza ni kwamba haikuja kuwa kwako, ikatokea kwa Madee Sitaki Mziki. Nataka kujua ile ilikuwaje, na ilikuwa ni kwamba ndo promotion ya ngoma ya Madee ama ile idea kwako wewe uliamua kumpatia brother pale afu ukaja nayo?
Kwanza ule wimbo Madee alivyorekodi ule wimbo mimi niliupenda sana.
Yeah. Yeah.
Nikamuomba ule wimbo niufanye. Ule nyimbo una version yangu pia.
Okay.
Ehe, nikaurekodi. Lakini baada ya kuurekodi ule wimbo, Master J alisema haufai mimi kutoa ule wimbo kwa muda ule.
Kwa nini? Alikupa sababu gani?
Alikuwa na fact ambazo mimi nilizielewa sana kwa jinsi safari yangu ambavyo ilivyo, na nikija kuwaambia watu mimi nitoe nyimbo naacha muziki itakuja kuniletea ugumu.
Yeah. Unaacha muziki. Yeah.
At least kwa mtu kama Madee kwake ina uwepesi, ameshafanya vitu vingi, legacy yake ni kubwa. Kwa hiyo mimi ilibidi niteme nyama chini, mshua aendelee na mchongo.
Eh bana professional. Hii beat nisikie kwanza, tusikie michano kidogo. Janjaro ngare nalo, washikaji zangu wamekuwa wakisema Janjaro siku hizi achani kwenye maskani 10 leo maskani ya 4 sala dakika 10 za maangamizi. Janjaro atawanyoosha pale. Na nafikiri stories za anaimba mapiano siku hizi zitaisha kaka.
Utini wena.
Kunjan man.
Kwenye biti la hip hop ama batu batini.
Sikashawaambia achaneni na misingi, fateni mkate.
Ukivaje unapendeza professional. Twenzetu basi.
Woo.
Inapigwa live kutoka Mikocheni Dar es Salaam, kipande cha Azna Studio, maskani 10 za maangamizi, Janjaro, Ngare Naro,
Yeah. Yeah.
Republic.
Republican, Buda Boss.
Yeah.
Let's go. Let's get it.
Woo. Ndio hii biti.
Si ndio hii au umeisahau kama ni yako?
Mimi sijachana kitambo.
Twenzetu. Tuanze nayo eh?
Yo, naitwa Janjaro, nembo Kilimanjaro, bonge la nyang'au, bonge la sharobaro, kinona kama fala, kinoni kumejaa.
Hey.
Simogopi mtu zaidi na mogopa ja.
Kunanifa au vipi JCB? Umesikia pa mimi
Hujasikia
Pa.
ndo superstar, cheki ninavong'aa, ndo maana nakimbiza mpaka kwa uda, mimi ndo Mr. kuweza, wecheza unavyoweza, ukicheza za Kiswazi mimi nitacheza Kiingereza, tanigeza na nitawameza, hasa mkileta ile michezo ya fedha. Yo, navopanda na kushuka wanatikisa vichwa kwa jeshi na mizuka, jiandae kufichwa ngare naro minatoka ndo mahupate picha kwenye beat na dondoka kama mapacha. Yo, we run this town mother house of pendo mazimbo na tupata sio top 10 namba moko bilo tata nepedel mini sign kishemba nilibata Arusha my home sweet home, mina wakilisha chama lipo kwenye damu West nekwamisha kwenda mbele ni muhimu, sekalish na lalisha na watu wanafahamu right sibahati shijanjaro mina saka kesha takama kibero minigas kwepesh kwenye jala misidoro kipoteza steam na watema kama ugoro.
Home. Ah, unawatema kama ugo.
Na
unatamani kifutike.
nite PDG wala sio mfunga baa mapenete so nite mfuga njaa, maisha magumu, tabasamu kwenye ndoto, hali mbaya tunatetemeka kwenye joto, naweza kuelewa swali ila ukakosea kujibu, hata ukiwa dokta kifo kina dawa ya kutibu. Simtamani chibu, mwanzo alishakuwa nasibu, huwezi kupata haraka kama ukitafuta taratibu.
Bana, usimtamani Mauki mwanzo kabla hajafika 26 hali yake ilikuwa mbovu sana.
Sawa?
Shout sana kwa Bwana Tuva kwa kumheshimisha.
Katoka uzeeni kaja udanani. Unamwambia brother, mnaomba ile picha yako utotoni, anakutumia, mbona kama mkuu wako huyu?
Bana, kitu gani ambacho unatamani kifutike kuhusiana na Dogo Janja?
Swala la elimu hilo ni swala ambalo mimi huwa nawaambia watu, kwa sababu kama muda ungerudi, nadhani kwa haya maseke yangu haya Mungu alionijalia, kwa sababu mimi sina elimu ya darasani ila na elimu ya mtaani sana. Huenda ningekuwa na elimu basi ya darasani ningekuwa noma sana.
For sure.
Hicho ndo kitu ambacho mimi na miss, yani sina elimu ya darasani sana. Lakini sitaki pia vijana wenzangu waje kuwa mfano waniige mimi. Yaani hapo kwenye role model kila siku nawaambia, akija kijana anasoma asome sana, ni huku hivi.
Alright.
Sometimes yani mimi tu basi maseke maseke nimejiongeza huko kwa marasi Simba nani nani nani, sio unaelewa. Yani ma communication skills ni stoi boko, unaelewa?
Upekuzi mwingi
Lakini vijana wenzangu wasome, yani kuna raha yake, kuna raha yake.
Kuna mchongo wowote uliokupita Janjaro kwa sababu ya kukosa elimu ya darasani, na kama upo ni mchongo gani?
Say michongo, unajua kuna mambo mengine unajua watu hawakuambii kama mchongo unakupita. Kuna muda unajiongeza tu kwa sababu unajua hapa mbeleni kuna mambo ya certificate yataulisiwa. Kwa hiyo ukiona hayo mambo unajengua mapema.
kabla hujafika mbali.
Ndio maana mtu kama mimi yani kwenye management, kwenye mambo ya mabiashara manini na watu ambao professional, yani una negotiate nao na nini. Mimi kazi yangu ni kuimba tu, kufanya delivery
Alright.
Kwa maana maana umekuwa na team sasa hivi ambayo inabidi isimamie hiyo.
kubwa sana. Wenyewe wanasema usanii bila mkwara hauendi. Timu wangu ni kubwa.
Kwenye timu yako Madee yupo pia,
Hey, yupo mzee mkubwa yupo, yani kwa sababu unajua hata leo kuna beat nimemtumia.
si ndio?
By the way, nimtakie safari njema. Sasa hivi yuko kwenye business class, anaelekea Ulaya kidogo mapumziko mzee wangu.
Of course.
Yani sasa hivi tunavyoongea sasa hivi nadhani si ndo atakuwa anakunywa wine kwenye nanili angani, anaiona Manzese
By the way, pia ni moja ya watu ambao unakula sana pipa. Hapa sasa hivi tumetoka kuongea, umeniambia kabisa una kama siku mbili hivi lazima usafiri uende ukakutane na watu.
ya mapumziko kidogo ya.
Mapumziko holiday ndio hii hapa hii.
Yeah.
Janjaro, unafanya biashara gani ambayo inakufanya unasafiri sana hivyo? Mimi nipo hapa sasa hivi.
Sasa unaona hilo swali hilo. Hilo swali hilo ukijiuliza sana ndo utapopotea. Cho tufanye biashara ya muziki.
Kwamba hakuna kingine ambacho kinakufanya zaidi ya muziki.
Yaani no, nimeshakwambia mimi ni mfanyabiashara.
Yeah. Okay.
Ni mfanyabiashara na ni mwekezaji yani na vitu vingi yani na vitu vingi. Ni ule kijana ambaye hana ndoto ya kufa maskini. Yaani siku mnapiga chepe mnajua kabisa tunazika mwanaume. Wewe jua tu hivyo.
Alright.
Amekaza.
Sifi maskini.
Kwa kifupi nimeelewa kwamba anafanya biashara ya muziki lakini pia ni mwekezaji au vibana eh? Safi. Sando mnongenezane.
Nimempa kiapo wangu kutokufa maskini.
Ndo anawakilisha wengine, au sio?
Alikuwa anasifia pia upaja huo wa mtoto Februari.
Ah, okay.
Si unajua amekula kipensi leo nini?
Noma. Bana
Rasi.
Richi.
Janjaro,
Si ndio?
Anyway, rasi, tuko marasi wawili hapa.
yeah.
Ukikutana na msanii upcoming ambaye anakuja kwako kuomba ushauri like, brother, natakiwa nifanye nini ili nitoboe kimuziki?
Yeah. Niwachane.
Upi unakuwa ushauri wao kwao?
Wachane tu kaka.
Unajua shida bana. Unajua wanajituma sana. Na sometimes kweli wanakutana na watu wanawajaza sana imani, mwisho wa siku imani inakuwa kubwa kuliko uhalisia. Sasa pale ukileta mambo ya imani kuwa kubwa kuliko uhalisia ikawa inakuchanganya, pale ndipo vijana wanapopoteaga. Yaani unakuta msanii ni underground lakini vibao vyake vyote vya disi. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Hana kibao lakini katikati humo utasikia kuna Lunya. Kwa nini usiungane na Lunya? Rap yako ikawa safi, ikawa clean, ukapiga naye collab, yeye mwenyewe anakuwa impress. Kwa sababu mimi siamini kwenye hichi kizazi kama kuna mtu huyo mmoja amesikiza mtu asikia amshambulia. Lakini sasa ukipata kijana smart, hebu imagine tu kijana smart kaamka, ana ngoma yake kali ghetto, anaiaminia, anamtafuta ule Lunya very smart, yani kwenye smart, brother vipi poa? Nda ngoma yangu hii hapa brother, mtu kama Lunya ule ana home studio.
Si ndio?
Bana na ngoma yangu hii hapa brother, mimi unaniokoaje? Ngoma yangu hii hapa, hebu sikilize, kama ukipenda fanya chochote. Wewe unaamini imani ya Lunya haiwezi kumsaidia mtu?
Anayo namna.
Lakini kwa nini haiwezi kumsaidia mtu? Vijana hawana nidhamu.
Kwa shida ndio iko hapo.
Hii nidhamu hafifu, wanaigiza.
Sio kama uoga wanaenda na zile mentality za kwamba kibongo bongo unaweza kumdisi mtu akakutana na diss track yako na kesho yake mkafanya ngoma vile vile.
Mjomba, kuna mtu akishajitengeneza kuwa biashara kubwa, usitegemee ukachafua biashara yake akacheka na wewe.
For real, for real.
Yaani biashara ikisha kuwa kubwa, yani usitegemee yani wewe ukaje eti kwenye biashara yangu eti kwa sababu mimi na wewe tuna ubini. Ndio maana ukija kwenye swala la biashara huwezi kuongea na mimi. Mimi sina ridhaa kushika mic. Kuna mtu ndo ataenda ananiambia sasa huu ni muda wako wa kushika mic.
Si ndio?
Umeelewa? Sasa hapo tu ndipo mimi nadhani vijana wanahitaji usmart tu brother, yani usmart tu. Maskani sio wanapiga story gani? Mbona sisi tulikuwa tunapiga story tunayajenga tu.
Sasa hii ni Maskani 10, stories zinazopigwa humu ni elimu pia ambayo wewe unawapatia.
Si ndio?
Umewapa mwanga. Nataka tushare kitu hapa exclusive kama untold story ambayo hujawahi kuizungumza popote.
Yeah.
Umeona matarajio vijana wanapokaa kabla hawajaanza kufanya sanaa.
Yeah.
Mtu anakuwa na matarajio kwamba mimi nataka nifanye hivi, niwe fulani, niwe fulani. Tushare story kidogo wakati wewe unaanza kufanya muziki.
Yeah.
Ulikuwa na matarajio au kuna story gani ambazo uliambiwa zipo kwenye muziki baadaye ukakutana na kwamba hakuna hizi story au zilikuwa zipo pia ukakutana nazo?
Mimi kwanza unajua sijawahi kujaga da. Muziki wangu nilikuwa naufanya Arusha tu.
Yeah.
Kwa mambo ya da mengi yani nilikuwa nasikiaga tu. Kwanza mimi historia yenyewe ya da niliambiwa ukifika Ubungo kuna kidude unalipanda hapo, si unalipa jero, unakali na kubembea bembea, unakurusha wa unatua unapoenda. Yaani ndio vitu mimi nilikuwa najua kuhusu da. Hamna kitu nilikuwa najua.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi vya sanaa mimi nilikuwa navisikia, nilikuwa naviona. Japo zamani pia mtaani kwetu au Arusha kule nilikuwa nimejijenga.
Yeah.
Abdul Kacha ilikuwa ni brand tayari. Kwa watu walikuwa wakija wasanii wakubwa, mimi nikitokea sina kuhaso sana kushika mrali. Yaani nilikuwa nikitokea mimi ndo naomba shika mic sababu nilikuwa mtu wa mavibe. Unaelewa? Kwa hiyo ilinijenga ikanitoa ushamba, lakini kitu ambacho mimi nilikuja kujifunza Dar es Salaam, vitu vingi vya mkoani unatakiwa uviache mkoani. Yaani ukija Dar es Salaam adapt sana mazingira ya hapa.
Akili utazikuta huku huku.
Yaani adapt sana mazingira ya hapa, uendane na mfumo kwa sababu ndo biashara ilipo. Sasa unakuta unatoka na mentality yako ya huko, ukiileta hapa kibongo bongo brother itakuchanganya tu.
Da.
Noma.
Itakuchanganya. Yaani sijui nikwambiaje, ila muziki una maumivu makali.
Si ndio? Hivi wale watu gani ambao huwezi kupiga nao story na haitotokea kabisa ukawa na ushikaji nao?
Yeah.
Mimi nda ushikaji na kila mtu.
Bwana we.
Na ushikaji na kila mtu kwa sababu kwanza mimi ndo mtu pekee ambaye nahisi naongoza kugeuza negative kuwa positive. Kwanza mimi nikijua unipendi ndo napenda.
Negative kuwa positive.
Unajua nitakuchangamkia mbele za watu. Ukikaa mwenyewe sasa utakuwa unajua huu ni kichaa ni mzima. Wewe sio unanielewa. Nitakufanya tu ujisikie vibaya, uone tu mbona mwana hana noma.
Si ndio?
Mimi niko kugeuza chuki kuwa upendo. Siko kueneza chuki.
Hiyo umeitolea wapi?
Nini?
Ili hiyo ulitoa wapi hadi ukaona?
Mimi sasa kuna maisha ujue yakikupiga ujue unakuwa umepoteza hadi feeling.
Mimi nimepoteza hard feeling. Yaani hata si mpaka ni mind si utakuwa umefanyaje Mungu wangu. Ndio maana mimi hata mwanamke ni ngumu kugombana naye, kumpiga. Yaani siwezi kumpiga mwanamke, bora nimwache. Mimi ni rahisi kuacha kuliko kugombana.
Bwana.
Sio mtu wa maneno.
Kwa hata DM ambazo wanakutanaga DM za masela ambao wanapita kwa Queen Lina pale.
Ame sishiki simu ya mke wangu. Sishiki simu ya nini? Unajua simu ni kitu privacy, kwa sababu kwenye simu kuna vitu ambavyo hata mamako mzazi yenyewe hatakiwi kuvijua, privacy zako. Kwa hiyo simu ni kitu ambacho akiamua kukuonyesha atakuonyesha, kwa sababu huwezi kuichunga simu. Mtu akiamua kufanya anafanya.
Si ndio?
Hey.
Support ni kubwa kwenye kiwanda, tunajivunia. Kuna vijana wamepita kwenye mikono yako, Genius X66.
Yeah. Wengine hao hapa wanakuja moto.
Of course tunaona. Tunakutana nao mara nyingi pia studio, Upward Music na watu wengine.
Yeah.
Watu kama kina J Melody pia wamepita kwenye safari na wao umewa-uplift.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajivunia kiasi gani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kitabu changu mpaka sasa hivi hakina wino mwekundu. Wino wake bado ni wa bluu.
Si ndio?
Kwa hiyo Mungu bado anaendelea kutia tiki. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kupitia wewe kuna wengine pia wanaweza wakapata, au kupitia wewe kuna wengine wanaweza wakaonekanika. Kwa hiyo mimi kitu ninachosisitiza tu ni adabu, nidhamu.
Okay.
Nidhamu, yani ukiwa na nidhamu iko siku tutajivunia wewe, kama sisi ambavyo wakina Madee wanajivunia sisi na sisi tunajivunia kina Genius.
Hiyo nidhamu,
So unaona kama sasa hivi Genius yuko location anashoot.
Yeah.
si ndio?
Hamna kuwaso sawa.
Hiyo nidhamu umeitaja mara nyingi sana kila muda. Kilikutokea kitu gani ambacho ukajiona kabisa nidhamu hapa kweli ilinifelisha, au ni kitu gani kilikufanya ukaona kabisa nidhamu ndo mchongo?
Kama imemtenga hivi.
Mimi nimefundishwa sana nidhamu. Yaani mimi Aslay, yani watu ambao wamekuwa kwenye mikono ya ukanda wa KTMK Tip Top, Madee huku Babtale. Sisi hatujaishi maisha, tulikuwa wanamuziki lakini tuliishi kama watoto. Hawakuturuhusu tuishi kama watu wazima wanamuziki. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, ile stage ilituokoa sana na ilitufunza.
Sure.
Yaani imetufunza nidhamu. Sasa vijana hawana nidhamu. Oh.
Kuna yoyote ambaye ulikutana naye akakuonyesha kutokuwa na nidhamu, alifanya nini?
Ni kama alikuvuruga hivi.
Vijana hawana nidhamu. Hawana register kwanza, wanaweza wakakaa wakaongea chochote sehemu wowote, yani si unaelewa.
Alright.
Usmart ni mchache sana. Yaani mimi nitalia sana na hili swala la usmart kwa vijana.
Tolea mfano mmoja, kijana mmoja alisemaje?
Vijana? Si. Vijana brother wana changamoto sana. Vijana? Yaani kwa mfano wewe unaweza ukawa mtikasi wa kijana unaopigania wewe mpaka ukataka kuhususa.
Si ndio?
Yaani kama unampushi wewe.
Kwamba anakuwa slow like hahitaji hicho kitu.
Yaani issue ya kwake lakini unampushi wewe.
Unampushi wewe na bado pia hapo kutakuwa kuna kiburi. Ndio maana unakuta sasa Mwenyezi Mungu anasaidia watu kama kina Genius ya wanaenda, wana maneno.
Alright.
Sure.
Yeah. Ni kitu kikubwa sana.
Dogo Janja, bila shaka utakuwa umekutana na taarifa za watu wakitaka kuona miziki mingi ya Maarifa.
Yeah.
Ile taarifa kwamba watu wanahitaji kuona miziki mingi ya Maarifa, ukiiona huo unaipokeaje?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ni kweli Maarifa hatoi miziki mingi, alafu ndo kuna hizo tena za like mwambie mwenzako mimi sio meneja atafute hivyo. Hizo taarifa kama hivyo ukikutana nazo like tunatamani kumuona Maarifa akitoa miziki mingi alafu na mambo kama hayo, huwa unazipokeaje? Na mkikaa na Maarifa huwa mnapiga story gani kuhusiana na muziki wake?
Au kuhusu meneja.
Hata kuhusu meneja pia.
Kuhusu tunavyomsema meneja.
Si ndio?
Meneja yuko kwenye ndege hizi sikia sasa hivi.
Atasikia baadaye. Tuko live YouTube ya East Africa Radio.
Hatumsemi meneja. Zile taarifa ukizipata like unaona kabisa hapa watu wanamhitaji Maarifa.
Yes, kwanza Maarifa ni kijana ambaye anafanya sana kazi.
Sure.
Ni kijana ambaye anarekodi sana. Ni kijana ambaye ana kolabo nyingi sana ndani, ana videos nyingi. Madee ni mtu ambaye strategy yake ya kuachia mziki anajua anavyoifanya. Sometimes mtu unaweza usimuelewe, lakini the way ambavyo utakaa muda mrefu utalast kwenye game ndo utaelewa value ya mwanamuziki, kwa sababu hamna sikio la mwanadamu linapenda kusikia hiyo sauti kila siku.
Yeah.
Kwa sababu kama hawa vijana ambao wanapiga back to back kila mwezi wanaachia nyimbo. So let's say kwa mwaka wanaachia nyimbo ngapi?
A lot of songs.
Si ndio? Mtu anaachia nyimbo 10, 12, hapo kuna collabos nyingine utamsikia huku na huku. After 5 years kwenye sikio lako yule mtu atakuwa anakuimbia kitu gani ambacho wewe kitakuwa kinakuimpress sana.
Okay.
Anaweza akawa mkali lakini utakuwa umeshamzoea mazoea, shamaliza.
Si ndio?
Kwa hiyo sometimes ndo pale tunaporudi biashara yako ikiwa sokoni unaenda kuipalilia tena. Kwa hiyo kwa mtu kama Maarifa, Maarifa kwanza ni mtu ambaye anapiga shows sana.
All right.
Ni mtu ambaye anashiriki vitu vingi vya corporate. Ni corporate rapper.
Si ndio?
Yaani Maarifa anafanya show za saa 2 asubuhi, kavaa suti.
Corporate rapper.
Anavaa yani kavaa suti saa 2 asubuhi, kamaliza mchongo wake Aznasi hapo, kaondoka. Yaani hana mambo mengi.
Na nafikiri ndio vitu wanavyovipenda pia sometimes.
Of course na kule pia kwa sababu Maarifa pia ana karama ya uongozi.
Yes, for real.
Yaani Maarifa ni mtu ambaye akikaa lazima utaondoka na kitu. Yaani ni mtu ambaye uogopa mtu ambaye anapiga story na baba yake sana. Si unanielewa?
Yeah.
Ndio maana ya Maarifa.
Anachukua madini.
Anapiga sana story na babake.
Afu baba yake yenyewe anaitwa Rais. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Afu yeye mwenyewe anaitwa Maarifa.
Afu Matumbi.
Una lipi la kuambia washikaji ambao wanaendesha gari za automatic?
Automatic unyama sana, automatic unyama.
Kwa sababu yeye anapenda sana maji eh.
Lakini unajua kwa siku moja sasa unajua watu wa Arusha na madharau sana. Mimi naendeshaga yo magari ya mavi, yani nakwambia magari ya
Ah.
tuna kasako tu hivi ni aje
Yeah.
Unakanyaga tu.
Au pati tabu yoyote.
unakanyaga. Ukiwa chiba unaenda.
Hivi A-Town ina mtafsiri vipi Dogo Janja sasa hivi? Kwa sababu kuna ile dhana ya kwamba uko da wanaita mpaka ile uchalia daslade kwenye hip hop, wanajua kabisa huyu jamaa amesha change mpaka baadhi ya vitu, tamaduni na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bado inakutafsiri vipi A-Town?
Kwanza mimi A-Town ninavyonitafsiri wao wenyewe hawajuagi kunitafsiri. Mimi nina nyimbo za wasanii ambao wa Arusha wenyewe hawana nyimbo zao. Yaani mimi nina nyimbo za wasanii ambao hawajulikani. Kwa hiyo nakaaga na vijana yeye naambia kuna nyimbo yako ilitoka 2001. Yaani mtu anaweza kasha. Kwa hiyo mimi kwa Arusha yani sijui nikwambiaje, lakini ni zone yangu. Alafu kitu ambacho mimi na enjoy kwa Arusha na wa highlight sana wana. Yaani na wa highlight, akija mtu ana talent anaenda, sijui kijana wangu Game Boy ameenda wapi. Grayson amrudishe mjini. Tuma nauli kijana arudi mjini. Kijana ameondoka, kijana alikuja akaanza vizuri.
Yeah.
Sasa hivi hatumsikii tena, sijui kaenda wapi.
Si ndio?
Lakini tunavyosema ni kwamba kwa Arusha kama Arusha vijana wako wengi, vijana wanakuja. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi, kwanza niko kwa ajili ya kuijenga community. Arusha ya zamani na sasa hivi tumeweza kuibadilisha hata mentality.
Si ndio?
Arusha walikuwa vijana walikuwa zamani Ngarenaro uandiki message saa 2 usiku, pa mwanga upite eti unakumulika hivi. Ase, unasikiaga kitu unachuruzika kwenye pua, unahisi kama kamasi, kumbe ni damu.
Watu wanapita nayo.
Na simu haiko.
Eh bana.
Si unaelewa?
Nakuelewa?
Yeah.
Lakini sasa hivi vijana wamechange, kuna amani, upendo, vijana wanajishughulisha. Sasa hivi ukienda unamkuta Chalua Chuga na msikiliza Jux. Si unanielewa?
Uzuri wako.
Kwenye nyimbo ya mtu anasikiliza nyimbo wa Jux. Lakini zamani yani si unanielewa yani Nakupata.
Mi X Plastaz hapa.
Hapa mzee nini zombie kwa Mwenyezi ushanta, ndio unakuta watu wako humo.
Ni Fadhaneli.
Eh bana, tuko zetu live kutoka Mikocheni Azna Studio, washikaji zangu. Sasa kabla hatujaingia kwenye sala hip hop, saa ya dakika 10 za maangamizi. Saa hii nataka Janjaro apumzike kidogo, lakini naomba wale washikaji zangu ambao walishinda kwenye zile maskani tatu zilizopita waje hapa kidogo watusalimie kabla hatujaleta vijana wengine wawili. Bwana Mauki, naomba wale vijana watatu wale wengine, wale vijana watatu wale ambao walishinda kwenye maskani tatu zilizopita wasalimie kidogo. Professional, hawa ni kwa ajili yako, wanatukaribishia sala hip hop, hip hop saa hii, lakini maelekezo yanabidi yazingatiwe.
Yeah. Yeah. Yeah, for sure. Tuko na Fantasy League pia hapa EA Radio Fantasy League ni sehemu ambako maokoto yanapatikana. Pia kwa sababu ndo